Yes, yo, mambo vipi mtazamaji wa Kiswahili TV? It's another beautiful day. Tunakutana hapa ndani ya Kiswahili TV na kazi yetu kubwa ni kuwa updated na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ulimwenguni and get to know right now. Nimeamua nikusogezea ile A list ya 10 au top 10 wa comedians kutoka Tanzania waliotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Imagine, kwa sababu wahenga pia walisema inabidi tupate time ya kucheka ili kidogo tuondoe makunyanzi usoni, alafu tuendelee kuonekana vijana, kwa sababu wazee wanataka wawe waonekane vijana, alafu ukikutana na kijana ukimuuliza una miaka 12, anakuambia ah, mimi na miaka 20. So anaendelea kujikuza. Kwa hiyo mzee anatamani kuwa kijana, lakini kijana pia anatamani awe mtu mzima. So ni vitu kama hivyo. So comedians kutoka Tanzania ambao pia wanatuweka katika hali nzuri wa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania tuendelee kuonekana vijana kwa kuendelea kutabasamu, ambao pia wamefanya vizuri katika mtandao wa YouTube mwezi Februari 2024 ni hawa hapa. So karibu hapa kutazama hii top 10, lakini pia kikubwa zaidi endelea kusubscribe YouTube channel hii na uwe wa kwanza, si ndio? Big shout out kwa mwanangu Deco B kuhakikisha hii hapa video imekaa magoli zaidi na imekuwa posted vizuri kwenye mtandao huu wa YouTube au ndani ya Kiswahili TV, si ndio? So nafasi ya 10 imeshikwa na Mkojani Gang. Of course inasimamiwa na Mkojani mwenyewe eh? So ina jumla ya watazamaji milioni 1.5, milioni 1 na laki 5 fulani hivyo. So namba 9 ni Asma Comedian, of course ina zaidi ya watazamaji milioni 1 na laki kama sita hivi. So namba 8 ni Joti TV na watazamaji milioni 1 na laki 8, na namba 7 ni Ndaro ina watazamaji zaidi ya milioni 2.2 au milioni 2 na laki 2, na nafasi ya sita imeshikwa na Chumvi Nyingi Gang na ina zaidi ya watazamaji milioni 2.4, milioni 2 fulani hivi na laki 4. So Mosi Family ina zaidi ya watazamaji milioni 2.46 na ikiwa imeshika nafasi ya tano kwenye hii hapa comedy wa Tanzania waliotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube February 2024. Na King Pussy TV ime zaidi ya watazamaji milioni 2.6, milioni 2 na laki 6 fulani hivi, na ikiwa imeshika nafasi ya nne hapa. Nafasi ya tatu imeshikwa na Steve Mweusi na akiwa na zaidi ya watazamaji milioni 3.2, milioni 3 na laki 2 fulani hivi kwenye mtandao wa YouTube. Na nafasi ya pili imeshikwa na Kicheche ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 4.1 kwenye mtandao wa YouTube. Na nafasi ya kwanza imeshikwa na Crown Vevo all the way kutoka hapa hapa plus 255 Bongo Tanzania ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 5 na laki 7. Imagine. So hao ni top 10 au ni A list kabisa wale best comedians kutoka Tanzania ambao pia wana YouTube channel zao ambao pia zina watazamaji wengi katika mwezi uliopita hapa juzi tu jana kama sijakosea, ni February 2024. What's your comment kuhusiana na comedians hawa? Session hii hapo chini imeandikwa comment, basi ni sehemu yako pekee ya ku comment. Lakini pia exclusive ambayo inabidi ufahamu, kama unatamani kuwa moja kati ya familia ya Kiswahili TV, basi ni jambo jema zaidi ukisubscribe YouTube channel hii, lakini baada ya kusubscribe turn on notification na uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo zinaendelea. Na kama unatamani kufanya matangazo na sisi on IG tunapatikana Kiswahili TV Online, lakini pia TikTok pia tunapatikana Kiswahili Online, Kiswahili TV Online. So unaweza ukaingia pale ukatu DM then tukaja tukafanya bargaining, kwa sababu sisi matangazo yetu ni very cheap kinoma noma, si ndio? Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133. This is Kiswahili TV. Don't forget to subscribe always, like, share and